Sio kocha mgeni kwenye ardhi ya Tanzania, amewahi kufundisha hadi timu ya taifa hapa, anajua ligi yetu vizuri sana na amerejea.
Na
By the way, alienda pia ni Kenya akafanya vizuri pia.
Kenya na Polisi na alichukua ubingwa, by the way.
Kweli Polisi Kenya akachukua nao ubingwa, amerejea TRA United.
Amechukua ubingwa wa Kenya na Polisi.
TRA mpaka hivi sasa hawajapoteza mchezo wowote.
Ila wana sare nyingi.
Wana sare tatu nadhani.
Wameshona visambaa, wameshona sare nyingi sana za harusi.
Analeta kitu gani cha tofauti Kelvin, na ni chaguo sahihi kwa aina ya kikosi walichonacho TRA msimu huu walivyouanza hapo walipopata na aina ya profile ya mwalimu ambao amemleta ni sahihi?
Ya kihistoria aliwahi kuwepo hapa Tanzania, akafundisha timu mbalimbali, akaonyesha kwamba ni coach anayependa changamoto.
Yes. Oh yeah.
Sio coach ambaye anaziogopa changamoto. Alipewa timu ya taifa ikiwa katika wakati ambao sio rafiki wa kuweza, kama haupo vizuri kisaikolojia, kwa timu ya taifa sasa lazima uchanganyikiwe, lazima upagawe kweli kweli, yani kwa sababu makelele yanakuwa ni mengi na wewe mwenyewe una vitu vyako kichwani ambavyo unavitafakari, lazima upate utulivu.
Oh yeah.
Lakini katika hiyo hiyo hali aliongoza timu, mambo hayakuwa mazuri na mwisho wa siku ikafanyika kile ambacho ni kawaida, kocha anaajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa.
Okay.
Baada ya kutoka hapo, unaona hakupotea kwenye ramani ya football, akaendelea kuwepo na akaibukia nchini Kenya.
Yeah.
Aliingia hapo wakati msimu tayari ukiwa umeshaanza, yani kapewa timu wakiwa wamemtimua kocha wao, yeye ndo akapewa timu katikati ya msimu akawasaidia na kuchukua ubingwa.
Yeah. Yes, akapokea.
Kwa hiyo ameondoka pale Kenya akiwa na heshima ya kocha aliyowapatia Polisi ya Kenya ubingwa wao wa kwanza wa ligi kuu ya soka nchini Kenya. Kwa hiyo maisha yake yote ya kufundisha, wakati wakianza kwenye ile project ya Burundi ya kusambaza makocha mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya Afrika, naye pia akiwemo, safari yake ilikaja kufikia sehemu ambayo ni nzuri ya kuchukua ubingwa.
Yeah.
Anakuja kwenye timu ambayo imepata sare nyingi ndio, lakini hizo sare zinamaanisha nini? Ya kwamba hawakuwa tayari kupoteza hizo mechi zao.
Okay.
Kwa hiyo wakabaki kwenye swala la kutafuta sare. Maanake ni timu ambayo inaweza ikawa ni timu tunasema ni timu sumbufu kwenye timu korofi kwenye ligi kuu, na unapata kocha ambaye tayari ameshagusa ladha ya kuchukua ubingwa, maana yake anaweza akawasogeza kwenye nafasi ambazo kiuhalisia hawa hawawezi kuchukua kombe la ligi.
Yeah. Timu korofi.
Huo ndio ukweli ambao ni mchungu, lakini kwa wakati huu wamepata mtu ambaye ni sahihi, atawaongoza kwenye nafasi ambazo zitawaboreshea hata na CV yao kwenye ligi.
Yeah.
Wakati mwingine sio lazima uchukue ubingwa, maliza kwenye nafasi ambazo kidogo zitakupa heshima msimu ukimalizika.
Dimbani.